Uchambuzi uliofanyika hapa na kamati kwa ujumla wake ulipata thamani ya mzigo huu wote kwa ujumla kuwa dola za Kimarekani 29,000 milioni 29,509,821.484. Narudia, milioni 29 dola za Kimarekani 509,821.84. Thamani iliyokuwa imepatikana kule mgodini ilikuwa na kiasi cha milioni 14 nukta milioni 14,804,375.65. Lakini kuna kitu kinaitwa Kimberley Processing Certificate ambayo ndio certification.
Samahani Profesa, naomba urudie. Ya, naomba urudie hiyo thamani ambayo wao walikuwa wamepata ni kiasi gani?
Nitasoma sasa ile ya tunayoita Kimberley Processing Certification Value ambayo ndio actually thamani ya mzigo halisi waliopata kule mgodini ilikuwa milioni 14,798,936.61. Sasa hapo tu mtaona kwamba kuna variance ya karibu nusu. Hayo ndio matokeo makubwa yaliyopatikana. Kwa hiyo tunaomba serikali ifahamu hivyo na ichukue hatua ambazo zinastahiki.
Okay.
Kuzungumzia changamoto.
Ndio.
Sasa baada ya kufanya hili zoezi na kupata namba hizi, tulikaa, kwa sababu sasa tulikuwa watu kutoka kwenye taasisi mbalimbali pamoja na wenzetu wa Wizara ya Nishati na Madini, tukawa tunajifanyia utathmini ya uwezo wa serikali kudhibiti biashara ya almasi pamoja na vito, kwa sababu zinafanana. Almasi na vito uthaminishaji wake unafanana fanana na hata biashara yake inafanana. Changamoto kuu tuliyoiona ni upungufu wa vifaa vinavyostahiki kufanya tathmini hizo. Kwa mfano, lazima mawe ya gemstone yoyote au ya almasi yachekechwe. Kuyapanga kwenye mafungu tofauti tofauti ya ukubwa, kuna machekecho maalum ya kufanya hivyo. Hupangi kwa kufikiria. Ndio maana nasema hili zoezi linafanyika kwa kutumia vyombo, wala uhitaji. Sasa yale machekecho yetu ni madogo sana, madogo sana, ukizingatia kwamba tuna mgodi wetu wa almasi wa Mwadui na vile vile Tanzanite, nayo lazima tuwe na machekecho ambayo yanamudu kudhibiti uhakiki wa ukubwa wa mawe yetu pamoja na rubi na gemstone zote zinazozalishwa hapa nchini. Serikali tunaiomba serikali ijipange, itafute machekecho makubwa na mengi ya kutosheleza na yanayo. Kuna machekecho kisayansi tunaita jigs, yani yanajitikisa yenyewe, sio haya ya kuchekecha kama unatumia ungo. Tulichokuwa tunatumia ni kidogo na inabidi uchekeche kama ungo. Hiyo sio. La pili, haya mawe yanapimwa kwenye uzito mdogo sana, unaitwa karat scale. Karat 5 ni gramu 1. Sasa ukitumia mizani ambayo inapima gramu 1 kwenda juu, utapata makosa makubwa sana. Kwa hiyo ni vyema tujitahidi tupate mizani ambazo ni za scale, electronic balance, na kila mara zifanyiwe calibration Ili tuhakikishe kwamba zinatoa uzito ambao hauleti ukakasi. Na kuna kitu tunakiita reproducibility, na hii inafanywa kwenye kila mashine, kwa maana kwamba unachukua ile calibration standard yako unapima, unakaa baada ya masaa matatu manne, kwa sababu hata mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha mizani inacheza. Baada ya muda fulani unapima tena upate uzito huo huo. Kwa hiyo unajiridhisha tu kwamba mizani yako haijabadilika tabia ya upimaji ya uzito wako. Tuwe na mizani zinazofaa, lakini vile vile wale wapimaji wazingatie hiyo uhakiki mara kwa mara, reproducibility of the same weight ya mashine hayo kwa muda unavyoendelea, na kuyakalibrate na kuyafanyia service.